Mtazamaji, msikilizaji wangu, karibu tujifunze tena pamoja mapungufu ama hasi, tabia zile ambazo watu wasipendi, ambazo zinaashiriwa na kikundi hiki cha kina phlegmatic. Juma lililopita ama wakati uliopita tuliyapitia pia uzuri wao ama chanya, positive, tukayapitia, na leo tunaangalia mapungufu ya kikundi hiki. Watu wanaotoka katika kikundi hiki hufanya maamuzi polepole. Sasa sio watu wa kukimbilia na kufanya maamuzi, maamuzi yao wanafanya polepole. Ukubali kila hoja, kwa sababu anaona akikataa unachomwambia ni kama atakuwa amekukosea. Sasa yeye anakubali kila hoja, akiambiwa upande huu anakubali, upande huu anakubali, upande huu anakubali. Yeye ukubali kila hoja. Si rahisi wacheke watu ambao wanapatikana katika kikundi hiki. Nyinyi kina sanguine wanaweza cheka, wanaweza angua vicheko, wataongea, watacheka, lakini wao hata kutabasamu bado ni ngumu kwao. Wao wanaangalia, si kwamba ati wana ubaya wowote, wameumbwa hivyo, ni aiba zao. Si rahisi wacheke ama si rahisi kutabasamu watu hawa na phlegmatic. Hufanya kazi polepole kwa sababu ya kutotaka kukosea ama kutopenda kuharibia kitu. Sasa wao wanafanya polepole ndiposa waweze kutimiza ama kukamilisha kwa usahihi wake. Huogopa kosa. Watu hawa ni watu kuogopa kosa, sio kama kina choleric ambao liwe liwe liwalo, wao wanataka tu liwe liwalo. Kina choleric na kina sanguine pia, wale wakali hawajali kama ni mbaya iwe mbaya. Sasa hawa wanaogopa kufanya hivyo, hawa wanaogopa kukosea. Kwa hivyo wanamaanisha hawataki kukosea, kupatikana kwa kosa. Kupitia hali hiyo yao kuwa watu wapole, hudharauliwa pia na watu wengi, wanapata madharau, wanatehemiwa, wao wanakejeliwa na watu wengi kwa sababu ya hiyo hali. Kwa hivyo ni wepesi wanadharauliwa na watu wengi sababu ya huu upole wao. Kwa hivyo tumepitia mapungufu yao kutoka katika kikundi hiki cha kina phlegmatic. Tuliyapitia uzuri wao, leo tumeyapitia mapungufu yao. Kwa hivyo tumejifunza kitu. Nasema asante kwa usikifu huo wako, kwa usikifu na kukaa kwako hapo kumenisaidia pia mimi nisafiri katika mafunzo haya kwa umakini wako pia. Asante sana, asante sana. Ninakukaribisha tuendelee tena katika kipindi kijacho, tuyapitie masomo yale mengine yanayolenga majibu, masomo ambayo yatatuonyesha sisi majibu kuliko sisi kushughulika na matokeo. Tuangalie ni nini kilisababisha matokeo. Ndio maisha kamili tunayopaswa kuishi. Ni kuangalia ndiyo matokeo ndio haya, lakini kilichosababisha matokeo ni nini, kuliko kudili ama kushughulika na matokeo. Asante sana, asante sana, ubarikiwe.